Lakini unasikia unafuu. Ukishasikia unafuu, ukaamini kwamba nimeshapona, ukamshuhudia hata aliye jirani yako. Jana nilikuwa na hali mbaya, lakini baada ya maombi Mungu amenifungua. Baada ya maombi Mungu amefanyaje? Amenifungua. Hicho kitu hutakisikia tena kesho. Kwa neno la ushuhuda, kwa neno la ushuhuda, mapepo huondoka, majini huondoka, misambo huondoka, magonjwa huondoka, matatizo huondoka, shida huondoka. Haleluya! Hivi mnaelewa? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Oh! Haleluya! Hivi naongea na watu? Sikiliza. Kwa nini watu wengi wanaombewa wanaendelea kuugua? Wanaombewa hawaponi, wanaombewa matatizo yanadumu, wanaombewa wanaendelea kubaki na shida. Sio kwamba Mungu hakufanya. Walisikia unafuu, lakini wakasema bado nimeenda wameniombea, lakini hamna kitu. Yaani ukishasema hamna kitu, huo ndio ushuhuda wako. Umezipa nafasi zile roho zilizokuwa zinakukalia. Naongea na watu. Naongea na watu wanaoelewa. Naongea na watu. Haleluya! Unafuu baada ya maombi, huo ndio uponyaji. Huo ndio uponyaji. Baada ya maombi, unaona mtoto wako alikuwa anakunywa pombe hadi nyumbani, sasa anaanza kuja anakusalimia, mama yangu kipenzi, shikamoo mama, leo nimekukumbuka sana, nimekuletea kabuku kanunue sukari mama. Tayari huo ni ushindi. Haleluya, haleluya! Huo ni uponyaji tayari. Alikuwa hadi nyumbani anashindia huko, hela huioni. Sasa leo ameleta hata kabuku kakusalimia, hata shikamoo mama, anaanza kushukuru Mungu, asante Bwana Yesu, maombi yangu umeyasikia, umemgusa shetani uliyebaki hautamshikilia tena. Mungu ameshamfungua mtoto wangu, mtoto wangu amefunguliwa, Yesu amemponya. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ukibaki mtu wa marawama, hauna neno la ushuhuda, yani anakuja Mungu wangu, mwaka huu ndio nitakonda na maombi na kufunga kote, ona alivyokuja Mungu wangu, anaangukiana mwenyewe. Mama pepo kano kansari hiyo muona. Mungu wangu, sasa hiki ni nini? Bora hata niwe nakula tu nisifunge. Hata kazi gani hizi? Huna moyo wa shukurani, huna moyo wa shukurani wewe, huna moyo wa shukurani. Wakristo wa kulialia, Wakristo wasiokuwa na imani, Wakristo wa mashaka mashaka, Wakristo wasiokuwa na macho ya kiroho, Wakristo wasioona katika ulimwengu wa roho. Mungu hatawatendea, watalia na shida zao, watalia na matatizo yao. Biblia inasema tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, na kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Simama juu. Simama juu nikuombee. Simama juu. Nataka Mungu aziimarishe imani zenu. Haleluya. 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 Ukisoma habari za Elia, ukisoma habari za Elia, miaka 3 na miezi 6 mvua haijanyesha. Miaka 3 na miezi 6 mvua haijanyesha. Elia akaenda mlimani. Sasa wakati umefika wa kuleta mvua, akaanza kuomba. Mara ya kwanza akamwambia mtumishi, nenda uone kwenye anga kama kuna mawingu yanajichora. Mtumishi akarudi akasema hamna kitu. Akasema nenda mara ya pili, hamna kitu. Akasema nenda mara ya tatu, hamna kitu. Akasema nenda mara ya nne, hakuna kitu. Akasema nenda mara ya tano, hakuna kitu. Akasema nenda mara ya sita, hakuna kitu. Akasema nenda mara ya saba. Akaja na neno la ushuhuda, akasema ninaona kawingu kadogo kama mkono wa mtu. Ninaona kawingu kadogo kama mkono wa mtu. Elia hakuendelea kuomba tena. Alipoletewa ujumbe kuna kawingu kadogo kama mkono wa mtu, Elia hakuendelea kuomba Ashuke haraka, mvua itamnyeshea. Kamwambia aondoke, mvua itamnyeshea. Nenda ukamwambia aondoke, mvua itamnyeshea. Kawingu kadogo kama mkono wa mtu, anga lote ni jeupe, anga lote halina mawingu, lakini kuna kawingu kadogo kama mkono wa mtu. Elia akamwambia Ahabu ateremke, mvua isije kumzuia. Wakati Ahabu ameondoka, Elia akashukuru Mungu, akatoka mlimani. Lile wingu dogo kama mkono wa mtu, kwa neno la ushuhuda mvua ikanyesha isiyokuwa na mfano wake, mvua ikanyesha ya ajabu mno. Mwambie Bwana abadilishe kinywa chako leo. Mwambie Bwana abadilishe kinywa chako leo. Kuna muujiza ulitengenezeka ukauondoa mwenyewe. Kuna muujiza Mungu aliutengeneza ukauondoa mwenyewe kwa maneno yako. Kwa neno lako la ushuhuda ulizuia muujiza. Kwa neno lako la ushuhuda ulizuia muujiza. Kwa neno la ushuhuda wako ulizuia muujiza. Lakini Bwana akuponye leo. Bwana akuponye leo. Bwana akuponye leo. Orabashaka. Oriandarabashaka. Inarabashaka. Bwana akuponye leo. Mungu hufanya kazi kuanzia mambo madogo. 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 Mambo madogo kwa Mungu. Mambo madogo kwa Mungu hufanya mambo makubwa. Mambo madogo kwa Mungu hufanya mambo makubwa. Orabashaka. Nataka niombe na watu tena asubuhi ya leo. Nataka niombe na watu tena asubuhi ya leo. Nataka wale watu waliona dalili ndogo katika maisha yao. Nataka wale watu waliona dalili ndogo katika maisha yao. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele niombe na wewe. Waliona dalili ndogo, waliona mafanikio kidogo, waliona baraka kidogo, waliona muujiza kidogo, waliona uponyaji kidogo, waliona neema kidogo, waliona nguvu kidogo, waliona matokeo kidogo, waliona baraka kidogo. Ibebe imani yako, ibebe imani yako, ibebe imani yako mchana wa leo, ibebe imani yako. Nataka niseme nguvu ya ushuhuda. Nimeongea nguvu ya ushuhuda, nimeongea nguvu ya ushuhuda, nimeongea nguvu ya ushuhuda. Kuna mambo ushuhuda unamaliza, kuna mambo ushuhuda unatenda, kuna mambo ushuhuda unabeba. Oriandarababashayebo, indarababashaye, ikarabasayeborobo, ikarababasayebo, ikarabasayebo. Kuna mambo ushuhuda unabeba, kuna mambo yanabebwa na ushuhuda, kuna mambo ushuhuda unabeba, kuna mambo yanabebwa, kuna mambo yanabebwa na ushuhuda, kuna mambo ushuhuda unabeba, kuna mambo ushuhuda unamaliza. Nazungumza nguvu ya ushuhuda, nazungumza nguvu ya ushuhuda. Yale mambo madogo umeyaona katika maisha yako, yale mambo madogo, yale mambo madogo umeyaona katika maisha yako, hiyo ni dalili njema. Yale mambo madogo umeyaona katika maisha yako, hiyo ni dalili ndogo, hiyo ni dalili njema. Ule unafuu umeuona kwa mtoto wako, umeuona kwa mume wako, umeuona katika kazi zako, umeuona kwa baraka zako. Ile dalili ndogo, ile dalili njema ndogo. Mungu hutenda kuanzia madogo, Mungu hutenda kuanzia madogo, Mungu hutenda makubwa kupitia madogo, Mungu hutenda tena kupitia madogo. Oriandarababashayo ikaraboi. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako yote juu. Inua mikono yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema ee Yesu. Sema ee Yesu. Niko mbele zako. Baba, nisaidie kutokuamini kwangu, kukosa neno la ushuhuda katika kinywa changu kumempa ibilisi nafasi, kumewapa pepo nafasi, kumewapa wachawi nafasi, kumewapa mizimu nafasi, kumewapa maadui nafasi. Yesu, ponya kinywa changu. Yesu, ponya kinywa changu. Ninatubu leo, ninatubu leo. Niondolee hofu, niondolee mashaka, niondolee uoga, niondolee aibu. Kwa jina la Yesu, nipe ujasiri, nipe ujasiri. Ongeza imani yangu, ongeza imani, ongeza imani yangu. Weka neno la ushuhuda, weka neno la ushuhuda, weka neno la ushuhuda, weka neno la ushuhuda, weka neno la ushuhuda ndani yangu, weka neno la Ushuhuda. Weka neno la ushuhuda, weka neno la ushuhuda. Yesu, ponya maisha yangu, Yesu, ponya maisha yangu, timiza neno lako katika maisha yangu.